Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na mwanadada Zari the Boss Lady.
Yep, tajiri. Boss kama bosi.
Huyu bwana kweli tajiri.
Ni hatari sana isee.
Angalia vitu alivyoposti ndugu yangu kwake pale.
Da, kwake. Aisee, kama dukani unajua unaweza kufika, unajua kuna mtu anakuta anamiliki frame za hivyo hata hizo na kwa Zari hapo unaona kama vile kajaza vitu vingi sana. Alafu ni duka, ndio biashara zake hizo nini.
Lakini huyu hapa yeye ni vya kuvaa nini.
Vya kuvaa nini. Ah, si hatari sana. Wako vizuri.
Ukiangalia pale viatu, ukiangalia nguo, ukiangalia nini, kila kitu kiko on point.
Mpangilio mmoja makini sana. Ah, sana sana.
Timu yake wakiona hivi ndio wanasema yes.
Wanasema huyu ndo bosi, hakuna mtu mwingine wa kumfikia.
Kuna mende, hakuna panya yoyote.
Ukutambua igeni na hii kama mtaweza. Ah, ise Zari yuko vizuri bana ise. Mdada sema tu na useme uige alafu nyumba yako yenyewe unaoishi unakuta ni nyumba ndogo kiasi kwamba ukisema weke kabati ya hivi sio kwamba unakuta wana nguo, nguo wanazo nyingi, ila sasa na pia nyumba anaoishi unakuta kidogo hairuhusu.
Yeah. Kweli.
Ukisema weke kabati ya hivi maana yake chumba chote utakuwa unaingia kama mende unatambaa. Sasa kwa sababu space hamna ya kupita.
Kweli.
Kwa hiyo sometimes uwezo, kwa sababu Zari yeye maishaga alitafuta mapema, yakiwa yeye pamoja na mume wake kazipata, kwa hiyo inabidi asiwe azispendi, atumie kufanya mambo mazuri ya maendeleo zaidi.
Yeah, wewe. Yeah. Kweli.
Kwa hiyo mimi nasema bana, hongera Zari the Boss Lady.
Kweli.
Kweli hakika wewe ni boss lady.
Sasa huyu hapa anasema kwamba ewe Mwenyezi Mungu nibariki na mimi niwe kama hivi mwakani.
Amina, inshallah, na Mwenyezi Mungu atakubariki hakika.
Huyu hapa anasema kwamba copy this at your own risk.
Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba utasikia Zari ana fake life. Ina maana kubeba nguo zake, kwamba ina maana kabeba nguo zake na viatu kaenda kuzipanga kwa watu. Anasema then akapiga picha. Pumbavu.
Unasema wote Zari ana fake life
Ina maana kabeba nguo zake kaenda kuzipanga kwa watu alafu akapiga picha,
kwa watu, alafu akachukua video, kitu ambacho hakiwezekani. Hapo ni kwake, za kwake zote zile, mara viatu nini, zote vya kwake.
kwa sababu nguo zote za mle zake.
Kwa maana yake wanaosemaga na fake maisha, wanamwonea wivu tu. Mdada yuko vizuri, Mungu ambariki.
Huyu anasema kwamba huwa anajifariji tu, maana hawaamini macho yao. Alafu kumbe ukitaka kuwa star bwana, kitu cha kwanza hata kama ulale njaa, lakini ng'ara. Yaani pesa kubwa wekeza kwenye uvaaji, muonekano eti
Kwenye muonekano, kwa muonekano wako kidogo wanasema kwamba muonekano wa mtu unaficha maisha halisi, yaani ule umaskini, yani unajua kwa mfano labda huna pesa alafu muonekano wako unaonekana upo smart, hata ukienda kuomba sometimes tena unaweza kushindwa kusaidiwa kwa sababu ya muonekano wako.
usmart wako.
Unakuja labda umevaa suti umeng'aa, unasema na shida mwangu, naomba nisaidie shilingi 10,000, sema hapa nitapeli. Unaweza kupigwa hata ukaitwa mwizi, mwizi wewe, kwa sababu ya muonekano wako, afu unaenda kuomba hela kiasi cha pesa unachokiomba kiendani na wewe, naomba 2,000. Unasemaje wewe? Muonekano wako pia. Lakini unaficha hali yako ya maisha kama ni duni nini ukiwa smart.
Ndio maana sasa hivi hata matapeli wale wanapiga suti.
Yeah. Kwa akija akasema, ni afisa mtendaji wa kata, nimekuja kuangalia mabomba. Vipi mwenyekiti yuko wapi? Kwa unajua anaanza kutetemeka, akasema, kumbe ni tapeli.
Kumbe tapeli.
Naomba, weka mabomba yote hapo.
Kwa sababu nimeshajua watu wa aina hii wanaheshimika.
Wanaheshimika. Akija ukionekana umevaa vaa tu nguo za kichini, anasema huyu ndio vibaka nyinyi. Lakini ukija umependeza, unasema huyu kweli atakuwa ni afisa.
Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema levels, hakuna competition, hakuna competition na wewe, hakuna anayeweza competition na wewe tena. Huyu mwingine anasema kwamba wow, no hating, take as an inspiration.
Jifunze.
Usichukie, bali chukulia kama ni moja kati ya sehemu ya kujifunza.
Kifunzo hivi. Sawa sawa.
Kwa sababu kwamba nyumbani, kwamba nyumbani dukani hapa, anasema tunaweka nguo kwenye shangazi kaja tujuane. Tunaweka nguo kwenye shangazi kaja tujuane.
Kweli. Tupo wengi sana.
Kwamba nyumbani dukani hapa. Amemwelewa?
Anashangaa ni nyumbani au ni duka?
Kwamba au ni dukani hapa, au anamaanisha kwamba nyumbani kwao hapo ni dukani.
Maana Kwamba yani sio kwamba ni nyumbani dukani hapa. Yani sio kama anashangaa ni nyumbani au ni dukani hapa.
Hajaweka lakini alama ya kuuliza.
Yeye mimi sasa namuongezea ili kidogo ilete maana. Maana
Lakini mimi nilikuwa nimeshaelewa tu hivyo hivyo kwamba nyumbani dukani hapa, kwamba nyumbani kwao hapa ni dukani
okay. Nyumbani kwa kina kwa nani, kwa mahaters.
kwao huyu sasa, kwamba nyumbani kwetu hapa ni dukani, sio nyumbani kwa mtu.
Okay. Sawa sawa.
Kwa manake wale wanaweka nguo kwenye shangazi kaja, tujuane.
Tujuane hapo.
Tupo wengi, tutajuana hapo, tutakutana hapo hapo, tutashare idea.
Hivi kweli kuna mtu ambaye hajawahi kuweka nguo kwenye shangazi kaja?
Sio kama hajawahi kusema hivi, hakuna watu wanaweka nguo kwenye shangazi kaja. Hajawahi, tunaweka mpaka sasa hivi watu na nini fresh, tunasafiria tunaenda hadi Nigeria wapi.
Lakini kuna watu hawaijui.
Kuna wengine hawajui kabisa ndo nini jamani, ndo shangazi kaja ni mfuko fulani hivi na na mashikio mawili, sio begi yanaweza kwa mwingine 2500, unakuta likubwa 3000, umeweka nalijua na ninatumia maisha yetu hayo, unasafiria hayo nini wapi huko fresh.
Unaitolea maelezo kumaanisha kwamba unaijua.
Unaweza kusafiria kwenda hata Nigeria hapa, unafika tu fresh.
Huyu hapa anasema kwamba wakipambana hawawezi na roho zao mbaya.
Okay. Wataumia tu siku zote. Nazali kumfikia hawataweza.
Sasa kwamba perfect I say. Mama T boss lady wapi Pugi? Mama Manunu, Pastor Dona na Kimavi watuoneshe vyao.
Tanasha siku hizi eti Pastor Donna.
Yaani ukikosa tu neno pastor.
Tanasha Donna Oketch. Kwa Pastor
Hapo anasema eti mahubiri yake ibada ya Zari tu.
Zari akija tu Tanzania atakuwa ni mtu wa Mungu, si nini nini. Hatari sana, changamoto.
Katanasha pia kanakuonaga huruma, ni kapole.
Kapole gani ndugu yangu?
Katanasha.
Wewe ulisikia wapi? Wewe ulisikia wapi?
Katanasha kapole mwanangu.
Sio kama sio kapole wangu. Kawaida tu ndugu yangu. Unakuta kenyewe ndo kana mafekelo na kenyewe kana kuja. Unajua watu hivyo sio kuamini. Unakuta kana fake page nyingi za mpumbavu, mnamfikia Tanasha nyie. Tanasha ni moto, kumbe ni kenyewe kametulia tu. Unajua unahamisha, unatoa unajitekenya afu unacheka mwenyewe.
Amna Katanasha mwanangu kako vizuri mwanangu.
Wewe wangu, wewe waamini wa binadamu. Binadamu mbaya, binadamu. Binadamu kazi sana ndugu yangu, siombe kukutana na Bwana Pepsi. Ni moto. Ni hatari sana.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba harufu safi.
Amesikia?
Harufu safi.
Amehisi yani kwa yani video ile akahisi harufu ya Zari the Boss Lady.
Sijui.
Kwenye zile wapi?
Au alikuwa anamaanisha halafu msafi.
Okay, yeah, hapo sure point. I got you.
Unasema kwamba mbona pazuri sana ise. Nataka kuwa pabaya.
Kwa boss lady, kusia boss lady kwa naye Zari waga akishika mambo sawa ndo unakuta anachukua ka video nini, akiweka mezani pale mezani dining pamekaa poa fresh nini, anachukua ka video ya ajifuko, afu aja wana Insta anatetemesha kinyama.
Unasema kwamba guys, mama lao hapa ni wapi haki jamani? Huyu ni boss lady. Kwa sababu kwamba nilijua dukani, kwa sababu kwamba hii ni nyumba ama ni shop na vitu. Oh my God. Anasema mgia saa kwamba oh, Zari anaishi maisha yangu. Bana, weka comment yako hapo chini, zito vitendo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.